Mimi juzi tu nimeibiwa. Yaani sasa hivi ukifika kiatu hamna. Ukifika baba na balasi na matembeo kuja hamna. Umeelewa? Suru kitu kama kiatu kuja hamna. Sasa sisi tushatoka kuibiwa. Bwana mdogo huyu leo sisi tumemkamata anaiba kuku. Tena chupuli chupuli kama sio supu supu. Hata kufika hapa sio hai. Ili tukamgeuza Bahamedi si Bahamedi tena. Huyu kesho tumwetu ibidi tumgeuze kuwa supu. No.
Wewe kijana, ni kweli wanakuonea?
Hakuna kitu kama hicho.
Wewe tunachokuonea wewe.
Sikiliza. Sikiliza mwenyekiti. Mimi juzi nimeacha kuku wangu nje, nimeingia ndani, natoka dakika 2 kuku simuoni. Tena na wasiwasi ni huyo huyo kijana ndo kaiba. Na leo kaiba kuku wangu huyu hapa.
Eti kwanza acha mwache mwache.
Alafu sikilizeni. Udogo ndio tabia zake hizo hizo anazofanya hizo.
Mwache.
Kesi pale nyumbani pale mimi mkubwa wangu analia kesi kuhusu kuku. Na tunasema paka ndio anaiba kuku, paka maji ndio anaiba kuku, kumbe dogo ndio anaiba kuku. Huyu dogo anajifanya msingi.
Ndio huyu.
Na so hivyo, umesikia?
Usimpige, usimpige.
Na so hivyo.
Mpo kwenye chombo cha sheria.
Mwenyekiti, na so hivyo. Juzi amekuja kuiba bata kwangu, nimemkimbiza nimemkosa kosa huyo mwenyekiti ujue.
Na kingine huyu jamaa mimi sitaki kumuita nimekukamata.
Ah, Mpige atanuka ukimulia hapa atanuka huyu usimpige hapa.
Subiri kwanza.
Wewe kijana, wanakuonea au
Atauza eh?
Ah, naonea, unajua kuku wa mama, mama kanituma.
Kweli?
Njoo na kuku wako, njoo na kuku.
Aende polisi tu.
Wewe huyu sio kumwacha mwacha kabisa wewe. Njoo na kuku wako.
Sasa kijana, kazi yako ni nzuri sana.
Eh?
Ndio, unafanya kazi nzuri sana kijana. Tulia. Kijana, naomba kazi zako kwa wawili. Nyie hamna kesi ya kila mtu aende.
Wewe sasa ana pesa yako. Wewe kuku ndio kule kuku anarudisha. Wewe mtoto. Huko kuku anarudisha.
Wewe sheria gani hizi? Sheria gani ile kitu hapo?
Unatuonea bwana. Unatuonea wewe. Mtoto mkwani wewe. Kwa nini mchagua? Kwa nini mchagua? Wewe huku kwa.
Mwenyekiti,